Mwanamke ndio amiri jeshi mkuu sasa. Ile tu inatupa kuona wanawake tunaweza, na inatupa kuona mpango wa Mungu, si ndio? Achana na ile kwamba kila nyuma ya mwanaume kuna mwanamke. Sikiliza, mwanamke hauko nyuma. Bustanini wakati wanatokea, ulitokea ubavuni. Ubavuni ni nyuma, na Mungu akawabarikia wote, akasema nendeni mkamiliki na kutawala, mkazae na kuongezeka. Kwa hiyo sio kila nyuma. Sikiliza, kwa habari ya kumiliki na kutawala, kwa habari ya kufanikiwa, haihusu mwanaume wala mwanamke. Mimi nilitoka ubavuni, tunatembea wote, tunamiliki na kutawala, hayupo aliye nyuma ya mwenzake. Huyo ndio mwanamke.
Ala.
Saizi naingia.
Sasa.
Haina shida.
Fikiri mtu yote anayekaa nyuma, umeelewa? Anajiona tu ni kama mvisiaji, ni kama yeye reserve fulani, umeelewa? Wewe sio reserve katika familia yako, sio reserve katika jamii yako, sio reserve. Yuko mwanamke Samia sahihi anayeongoza Tanzania nzima. Wai familia yako, huo ni uwezo Mungu alitupa.
Ala.
Haleluya. Mimi siko nyuma ya Odolo, umeelewa? Ya, mimi niko pembeni yake, tunakwenda, tunamiliki na kutawala, na sitegemea uwezo ulioko ndani yake, nategemea wiring Mungu aliyoweka ndani yangu. Ni uwezo ambao mwanamke akisimama watu wote.
Ala. Sasa.
Unajua, ukikaa ukitegemea namna fulani, kwa sababu nimeolewa na mtu fulani, hatuwezi kukuthamini wala kukutambua kwa sababu ya huyo mtu, kwa sababu anaweza kufa pia au anaweza kukupiga chini, lakini wewe umeletwa kutimiza mpango wa Bwana. Haitegemei mume yupo hayupo, wa kukusaidia yupo hayupo, maadamu una uhai, uwezo uko ndani yako, nenda miliki, tawala, fanya yote na Bwana yuko upande wako. Haleluya. Yeah. Mungu jinsi alivyotuumba anasema angalia kama wanadamu wanavyoangalia. Wewe ndio ukimwangalia mtu makosa ya kibinadamu unaanza kujaji, huyu ni mfupi, huyu ni mwembamba. Lakini sikiliza, unaweza ukawa mwembamba, unaweza ukawa hivi nilivyo mimi, umeelewa? Alafu ukimweka gentleman wangu hapa anamtazama pale, lakini sikiliza, naweza nikawa ni chuma cha reli na mimi nimesimama kwenye zamu yangu. Kwa hiyo sikiliza, kama niko kwenye reli, unaongelea barabara, reli ni treni. Si kwamba watu hawataingia kwenye hiyo reli, si ndio? Wataingia, lakini wakiingia hasara ni juu yao. Unajua dereva barabarani ndio wanasemaga hivi, unapelekwa mahakamani ukalipwe. Sikiliza, dereva wa treni halipagi mtu, wewe ndio unalipa. Ukisimama kwenye nafasi yako, kila anayekuingilia mbingu zinamlipisha, anaruka kichulachula, ataishi maisha.
Ala.
Alafu sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu, nimekwambia kila unachopitia ni namna ambavyo fikra zako ziko, unatafakari na unaona na wewe unajiamini. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio ajionavyo nje yake, nafsini mwake. Ukijiona unaweza, hakuna atakayesimama mbele yako. Haleluya. Sikiliza, inafika mahali tunaenda kukamilisha. Haleluya. Sisi ni wanawake, si ndio? Okay, tumeolewa. Na najua wengi hapa mmeolewa. Wakati tunaona ni sweetheart, tumeelewa? Lakini kuna kanuni ya mkini tumezikosea, na wakati mwingine hata tukazeeka tusielewe hizo kanuni. Haleluya. Sikiliza, swala la yule mume wako kukufuata, sorry, naona kama ni adhabu kidogo hii nani maiki. Haleluya. Sikiliza mwanamke mwenzangu, swala la huyo mwanaume kukufuata wakati wa kwanza na kuapproach, umeelewa? Ilitegemea namna ulivyovutia, umeelewa? Haleluya. Yaani mvuto wako ndio ulikuwa kipaumbele. Kwa sababu gani? Mwanaume kwa asili nafsi yake inashibishwa na kujazwa na kutazama. Alafu nafsi ya mwanamke, ndio maana mwanamke utamaniki, eti namtamani mwanaume. Nafsi ya mwanamke huwa inashibishwa, inakuwa loaded kwa kusikia, si ndio?
Kwani ulivutiwa na mume wako na mchumba kwa sababu ulimwona ukasema, jamani huyu kaka, unajua ni siku hizi na ni ujinga, hata sio kanuni ya Mungu, ni upumbavu. Mtoto wa kike akavutiwa na mwanaume. Haleluya. Yaani mtoto wa kike asili yake anaingia laini.